Alikiba alikuwa akitease kwamba kuna kazi zake zinakuja. Sasa leo ameweka pre release ya EP yake ya Starter. Mara ya kwanza alipanga anaachia tarehe 14 Septemba, lakini tarehe ikabadilika, kuna vitu wanataka kuviongeza, wakapeleka mbele mpaka tarehe 20. I think Alikiba kapost pale mpaka tarehe 20 Septemba. Hii ndio EP ya kwanza kwa Alikiba. Kwanza lazima tukubali hicho. Alikiba na album tatu: Cinderella, Alk for Real, The Only One King, alafu inakuja na hii EP. Na hii ni EP ya kwanza kwa Alikiba kwenye maisha yake ya kimuziki. Wimbo wa kwanza kwenye EP unaitwa Nahodha. Wimbo wa pili unaitwa Top Notch. Alikiba amemshirikisha Marioo. Wimbo wa tatu unaitwa Kheri. Alikiba yuko peke yake. Wimbo wa nne unaitwa Hatari, Alikiba featuring Jay Melody. Wimbo wa tano unaitwa Bailando, Alikiba na Nandy. Wimbo wa sita unaitwa Chibaba na Nahodha akairudia kama wimbo wa nane unaitwa, hii ni acoustic, Alikiba yuko peke yake. Wasanii walioshirikishwa ni Marioo, Jay Melody na Nandy. Labda kwa sababu amesogeza mbele, tunaweza tukaona mabadiliko, labda akaongeza nyimbo nyingine au akapunguza. Of course hili nishalizungumza, sijui kwa nini Alikiba huwa hawaamini wasanii wake. Hata ukienda kwenye album ya The Only One King, I think wimbo mmoja ndio ambao ulikuwa na wasanii wa Kings Music, mmoja tu. Kwa mara ya kwanza mimi kwenye maisha yangu ya kimuziki nimemwona Alikiba kabadilika sana sana. Alikiba kaachia ngoma kadhaa nyuma hapa, Fallen bado yuko pale, ndio Alikiba anaachia EP wiki ijayo. Wow, piga hatua kubwa sana. Hapa ndio tawini kwenye upande wa marketing. Lazima ukitaka kutengeneza pesa, ukitaka mziki ukiingizie pesa vizuri, lazima uwe na kazi nyingi ambazo ni current, kazi nyingi ambazo ni mpya. Kwenye EP na album na mixtape ndio sehemu ambapo wasanii waga wanapata hiti. Msanii kupata hiti kawaida waga ni ngumu mno, kwa sababu mziki ni issue ya kispiritual, alafu mziki ni kama kamari, una beti kwamba yo, ngoja niachie hii nyimbo, huenda ikawa hiti alafu ikabuma. Zinawasumbua sana wasanii. Hii kanayo ngumu kuja kumwona Alikiba kapotea, yani kwenye muziki wa Bongo Flava ngumu, kwa sababu Alikiba ni msanii pekee, legend pekee, mkongwe pekee ambaye ana uwezo wa kubadilika katika kila generation. Kila generation anaenda na spidi wanayoitaka. Hii sio kitu rahisi. Wasanii wengi wamechemka. Ndio maana kuna wasanii wengi ambao walitoka kimziki na Alikiba leo wasikii, lakini mwamba amestiki kwenye game, yupo na yuko on top. Sio kitu rahisi. Aina ya muziki anayofanya Alikiba ameamua kwenda sawa na vijana. Tena kwenye kolabo anawapa kolabo hao hao vijana hao hao. Kuna Nandy, Nandy ni kizazi hiki kabisa, ingawa Nandy ni msanii mkongwe kweli, lakini Nandy pia ameamua kwenda na speed yao. Jay Melody, new generation tena inafanya vizuri. Alikiba ameamua kuendana na hii kasi ya kizazi kipya. Mtakapopiga naye anapiga, mtakapopiga naye anapiga, mkiruka step 4 anaruka step 4. Ogopa msanii wa vile ambaye anakubali kubadilika kila kizazi. Kila kizazi yumo anabadilika. Sharo sana my brother Alikiba, hicho lazima tukupongeze kiukweli. Kasi ya muziki inavyotaka, digital platforms zinahitaji chakula zile. Hizi Spotify, iTunes, Audiomack, Swift, YouTube, nini, Apple Music zinahitaji chakula. Zinakula nini? Zinakula nyimbo, zinakula muziki. Ndicho wanachofanya wasanii. Nije kwenye EP sasa. Nimemwona yuko Marioo, nimemwona yuko Nandy, yuko Jay Melody. Wasanii watatu ambao Alikiba kawashirikisha. Watatu tu. Na hao wasanii watatu, wasanii wawili Alikiba kashafanya nao kazi, Nandy na Marioo. Jay Melody ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kumuona kwenye collab na Alikiba. Of course juzi tumeona ameingia nao studio. Msanii ukibahatika kufanya kazi na Diamond na Alikiba, wewe jiangalie, you are special. Wewe ni special. Tena wao wanakushirikisha, you are special bro. Hivi nani ambaye kashirikishwa na Diamond na Alikiba? Nani? Jay Melody. Wengine wamewashirikisha. Msanii ambaye Alikiba kamshirikisha kwenye wimbo, Diamond kamshirikisha kwenye wimbo. Yaani wao ndio wanamuita njoo tukushirikishe, tunakuomba tukushirikishe. Jay Melody pekee, kama yupo jamani mtanisaidia. Jay Melody yupo kwenye mapozi ya Diamond. Jay Melody anashirikishwa tena na Alikiba kwenye wimbo unaitwa Hatari. Ogopa hiyo. Ni Jay Melody pekee kapata hiyo bahati ya kuombwa na mabradha ashirikishwe. Kama zipo za wasanii wengine basi hazijatoka bado. Bado hawajaziachia. Lakini Jay Melody ndio kapata bahati kwa umri huu. Kwa umri huu kapata bahati ya kushirikishwa na Diamond, kapata bahati ya kushirikishwa na Alikiba. Ndio maana nikasema huyo msanii ana kitu kikubwa mno. Shirikishwa na wasanii wao wakubwa sio kitu rahisi, lakini ukipata hiyo bahati shukuru na usiichezee. Ukija kwenye kolabo ya wasanii waliofanya kazi na Alikiba, tumeona kolabo ya Nandy na Alikiba, tumeona kolabo ya Marioo na Alikiba. Mimi nasema nilitegemea nione Alikiba at least kafanya kazi hata na msanii wa nje hata mmoja. Yaani Alikiba na Marioo wameshafanya kazi nyingi sana, tumeona zimefika wapi. Ndio. Alikiba na Nandy wamefanya kazi kadhaa, tumeona zimefika wapi. Of course ni wasanii wakubwa mno. Sio wasanii wadogo, ni wasanii wakubwa mno. Lakini why hatujaona collab hata ya msanii mmoja wa nje? Ambao tunaamini wasanii wa nje wana exposure kubwa, wana uwezo wa kufikisha mbali. Of course, yani mimi ngoja niwaambie msanii kama Alikiba, sometimes tusimlaumu sana kwa nini hajafanya labda ngoma na msanii kutoka Marekani, kutoka Nigeria. Unajua Alikiba sasa hivi anafanya muziki wa kuenjoy. Unaelewa, sio muziki ule wa ushindani ule kama Diamond. Muziki wa ushindani ule kama Diamond, yani anakomaa, collab anakomaa, promo anakomaa, nini? Yani Alikiba anafanya muziki amerelax. Ashafanya vingi. Ashaweka alama yake, ashafanya yake kwenye muziki wa Bongo Flava. Sometimes kuna namna tunamlaumu Alikiba kwa nini yani hataki kufanya kazi na wasanii wa nje, lakini ukija kukumbuka kazi aliyoifanya Alikiba kwenye kiwanda cha Bongo Flava, unasema mwacheni. Kwa sababu hata akiamua kuacha muziki hakuna mtu wa kumlazimisha. Ameshafanya mambo mengi sana Alikiba. Kafanya muziki sana Alikiba. Naelewa sometimes yani inakuja nafsi da Alikiba kazingua, mbona hajafanya collab na watu wa nje na nini, wa Nigeria, wa Marekani, wa South Africa na nini. Lakini nafsi nakwambia huyu msanii kafanya vitu vingi sana na miaka zaidi 20 kwenye game. Zaidi ya 20 kwenye game. Msanii ana miaka zaidi ya 20 kwenye game. Utamlaumu nini? Utamlaumu nini? Of course siwezi kusema ni EP mbaya. No, EP bado haijatoka. Mimi nimezungumza tu kufanya nao kazi na upande wa kibiashara. Huenda tukamlaumu, lakini pale ndio ikaja ngoma kubwa kuliko hata angefanya kazi na wasanii kutoka nje. Kuliko huenda tukaona hicho. So sometimes tusimlaumu. Sometimes unaweza kwa nini kaacha? Ashindwa kufanya. Nimeona hata baadhi ya comment za watu. Yaani Alikiba, yani hii haiendi popote, haijatoka. Tusubiri kwanza itoke EP. Tukisubiri itoke EP ndio tutatoa comment kwamba EP itafika mbali, haifiki mbali. Lakini kwa level ya Alikiba, muziki alivyofanya kwa muda mrefu, mimi nasema sasa hivi anafanya muziki kwa kuenjoy, yani amerelax, kwa burudani. Anafanya tu kama passion. Naelewa, anafanya tu kama passion. So kiukweli shout sana my brother Alikiba kwa kuamua kuchange, na tumesubiri EP yako ya Starter tarehe 20, tuione EP ikoje, tuisikilize, tutoe maua yetu. Naelewa kama kuna sehemu ya kukosoa tutakosoa kwa, lakini leo hatuwezi kumlaumu sana Alikiba, tumpongeze kwa hiki alichofanya kiukweli.